Ni baada ya miaka 30 kupita, sasa mrithi wa miungu ya maji amezaliwa.
Kwani kuna haja sisi kwenda kumsaidia?
Hapana, hapana, hapana. Ana ulinzi zaidi ya unavyofikiria. Anajitosheleza yeye mwenyewe.
Lakini bado ni mtoto.
Hayo ni macho yako. Macho yako ndio yanaona kama ni mtoto. Sasa miungu ya moto iliyopo ndani ya hicho kijiji cha Makoma italipa yale waliyotufanyia miaka 30 iliyopita. Hicho kijiji ni mali ya miungu ya maji.
Na vipi kuhusu Bamwele Olemba?
Kesho nitakupa habari kamili ya huyo mrithi wao Bamwele Olemba.
Mimi nakushauri, msiba ukiisha hama hapa kijijini. Kwa hizi dalili za mwanzo tulizoziona, una vita kubwa sana inakuja, na mtoto wako sidhani kama atamaliza huu mwezi salama. Mkunga, nasema hivi, hapa kijijini sihami, na anayejiamini anaweza kuja kumgusa mwanangu, asogeze kishundu chake hapa nyumbani. Nachojua mimi, watamfuatilia kama wakijua hii siri, na hii siri ipo kati yangu mimi na wewe. Mimi siwezi kusema na sitasema, ila kuwa makini, maana watu ni kama wanakuangalia kwa jicho la tatu. Nimepewa kazi ya kwenda kijiji cha pili usiku huu na kurudi na binti wa kike ambaye anaitwa Bamwele Olemba, nimlete kesho mbele ya miungu. Kwani kuna nini? Mbona kama tatizo liliisha? Tulivyozani kumbe ndivyo sivyo. Mtoto ajafa, yupo hai na analindwa na miungu ya maji ambayo hatupatani nayo katika kijiji hiki. Sasa itakuwaje? Kazi inayotakiwa kuifanya kwa sasa ni kutekeleza kazi ya miungu kabla miungu haijakasirika na kutuadhibu kijiji kizima. Kama unavyojua, kijiji chetu kina wachawi wengi. Wakilijua hili, vita itakuwa ni kubwa kupita kiasi na wataitumia fursa hiyo kutuangusha sisi. Hapo zamani za kale, kama miaka 30 iliyoweza kupita, ilitokea vita kubwa kati ya miungu ya maji na moto waliokuwa wanagombania kijiji kimoja kipo jirani hapo, ila miungu ya moto ilishinda, lakini miungu ya maji ilikuwa na nguvu sana. Sijui kwa nini ile miungu ilishinda. Bibi, kwani hichi kijiji chetu hakina miungu? Sisi huwa hatuna miungu, ila huwa tunaabudu miungu ya maji ambayo huwa inatusaidia baadhi ya mambo, kwa sababu kijiji chetu huwa kina laana ya tangu miaka ya zamani. Wazee wa hichi kijiji wa zamani walifanya makosa makubwa sana, ndio maana huwa tuna laana ambayo hata miungu huwa haitusikilizi. Ni laana ipi hiyo? Kuna mwanamke mmoja ambaye aliitwa Mariam ambaye bibi, hiki ni nini bwana Ladi, naogopa. Ingia ndani, jifungie chumbani kwako mjukuu wangu. Sawa bibi. Hii ni ishara ya kitu gani hapa kijijini? Na haijawahi kutokea kabla. Na kwa nini radi ipige karibu na nyumba yangu? Au hebu subiri kwanza. Mwanangu, unatokea wapi usiku wote huu? Na kwa nini wanikabidhi huyu mtoto na bado ni mchanga? Na hatujuani, umekutana na nani? Mbona unakimbia sana? Na mimi nabeba kuni, na umetokea wapi? Hebu niambie, maana sikuelewi. Mama, nisaidie tafadhali. Bora waniue mimi na sio mtoto wangu. Una maana gani? Mama, hao wanaonikimbiza wanataka kuniua mimi na mtoto wangu, hasa mtoto wangu. Sasa ni bora waniue mimi. Ila mama, sina ya kuongea mengi, ila naomba mwanangu mpe jina la Bamwele Olemba, na kila siku hakikisha unampa asali, na akifikisha miaka 7 usimpe tena asali, mpeleke kwenye miungu ya maji na uombe wamtolee ushetani uliomo ndani yake. Mimi nimezaa na miungu ya moto. Mbona kama mama yake alinipa huyu mtoto siku kama ya leo, ina maana natakiwa kutimiza nilichoambiwa na mama yake? Yombo, kuna tatizo. We nini bwana, mbona ututume kana sasa hivi tu hapa mimi niko naendelea na msiba. Yaani napewa pole. Kwa hiyo nisichukue michango nikae na kusikiliza wewe. Kwani tumeshamalizana? Sio hivyo. Mtoto kapotea ndani hayumo.